Siku ya leo bwana, msanii ZUCHU ametoa video yake Utaniua. Ni bonge moja la video na imevutia zaidi. Kikubwa ambacho kimevutia humo ndani utamaduni wa Kihindi pamoja na appearance ya msanii DIAMOND Platnumz kuonekana kwake. Watu wengi wamependa iko kitu na watu wengi kimewavutia iko kitu. Sasa katika ule utamaduni wa Kihindi ambao ZUCHU ameutumia yeye pamoja na DIAMOND Platnumz, unajua umetoka wapi? Sasa ule utamaduni bwana umetoka katika movie ya Chennai Express. Hiyo movie ni maarufu sana, imetoka miaka 9 iliyopita. Katika hiyo movie Shere Khan ndio mhusika mkuu pamoja na mrembo na mwigizaji maarufu kabisa wa India. Mrembo huyo ni Deepika, of course ni miongoni mwa waigizaji maarufu sana nchini India. Sasa ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz katika video yao Utaniua, kuna sini ambazo wameweza kuzichukua kutoka katika movie ya Chennai Express ambapo Shere Khan alikuwa kama ndio mhusika mkuu na ameigiza na huyo mrembo Deepika. Sasa sini ya kwanza ambayo DIAMOND Platnumz na ZUCHU wameweza kuikopi ama wameiga idea na kuiboresha kidogo, kuna maboresho kidogo ambayo yameonekana. Ni hiyo sini ambayo ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz wanatoroka. Yani ZUCHU anatakiwa kuolewa. Sasa ZUCHU akamtumia message DIAMOND Platnumz kwamba anaolewa. DIAMOND akastuka, akabidi aende kumtorosha ZUCHU. Na tofauti yake ni kwamba ZUCHU hapo ametoka kupitia mlango tu, lakini mbio ndo zile zile. Na katika hii scene ya Chennai Express unaona kabisa hapa Shere Khan amemfuata Bi Deepika na amemchukua, anataka kuondoka naye. Na Deepika anakimbia mbio mbio, anaenda kupanda gari ambayo Shere Khan yupo. Wanatimka, wanaenda sehemu ambapo kama majificho hivi, and then wanaenda kufunga ndoa. Sasa hii ni scene ambayo ya kwanza DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU wamechukua kutoka katika hii movie ya Chennai Express. Lakini pia katika hiyo scene ambayo DIAMOND Platnumz na ZUCHU wanakimbia, kuna ile shot ya juu wanakimbia. Shere Khan kuna movie ambayo tayari ameshaigiza vile, huku akiwa anakimbia na mrembo, wanaenda sehemu ambapo wao wanaenda kufanya maficho kwa ajili ya kuwakwepa wale wahusika wakuu. Hiyo ni scene ya kwanza ambapo DIAMOND na ZUCHU wameweza kuchukua katika hii movie ya Chennai Express iliyoigiziwa na mwigizaji maarufu kabisa Shere Khan. Scene ya pili ni ile ambayo DIAMOND Platnumz na ZUCHU wapo katika sehemu ambayo wanafunga ndoa ya Kihindi. Kwa lugha ya Kihindi wanasema temple, yani sehemu ambapo watu wanafanya ibada zao za Kihindi. Sasa katika hii video DIAMOND Platnumz hapo anamvisha mataji ya bibi ZUCHU na anajaribu kumchola iko kidude ambacho kina alama nyekundu. Kwa Kihindi sijajua kina ishara gani, lakini watu wengi ambao wameolewa huwa wanafanya hivyo katika desturi ama katika mila za Kihindi. Sasa katika hii scene ya Chennai Express ni hapo unaweza kuona wameenda katika temple hilo, wanafunga ndoa and then Shere Khan anampaka kidude iko Bi Deepika, and then Bi Deepika kama amekuwa ni mtu ambaye mwenye wasiwasi hivi, Shere Khan anamuuliza vipi, kwani haujafurahia? So hiki ni kitu ambacho DIAMOND na ZUCHU wameweza kukichukua katika video ama katika movie ya Chennai Express. Hiyo ni scene ya pili. Na scene ya tatu ni ile scene ambayo unaona hapo DIAMOND Platnumz wanakimbia, wanajaribu kuwakwepa wazazi wa huyo binti, ambapo wameamua kumtafuta huyo binti kwamba ameenda wapi na yuko wapi. Wakapata sorry, maybe yuko sehemu fulani. Sasa DIAMOND Platnumz wao wamechukulia Zanzibar. Unaweza kuona hapo mzee huyo wa Kihindi anajaribu kumtafuta ZUCHU yuko wapi. Hamadi, ZUCHU na DIAMOND Platnumz wanawaona wakiwa wanatafutwa. So akabidi wakimbie pembeni kwenda kujificha. Wanapiga kanzu zao hapo. Wakishapiga kanzu zao wanapaka na mandevu, yani mandevu wanavalishia. So katika pita pita zao wanakutana nao tena kwamba hey, kumbe ni hawa hapa. Wanajaribu kuelekeza kwamba bwana, mmemwona huyu mtu. DIAMOND na ZUCHU hapo wanajaribu kusema maybe hapana, ama wamewaelekeza kwamba wameelekea sehemu hii. Sasa mzee wa ZUCHU ama mshua wa ZUCHU hapo anatembea kidogo mbele, anastuka, hey, sio binti yangu huyu. Anajaribu kujifikiria, lakini anasema sio binti yangu. Na mzee yuko na mabodyguard wengi kweli kweli, kiasi kwamba kama angeshtukiwa hapo ingekuwa ni shughuli. So wanajaribu kuondoka zao kwenda mahali kwingine. DIAMOND na ZUCHU hapo wanacheka, wanafurahi kwamba yo, tumewin this mission. Hii mission sisi tumeiwin, na hii mission sisi ni ya kwetu. So hiyo ni scene ya tatu ambayo DIAMOND na ZUCHU wameweza kuichukua kutoka katika movie ya Chennai Express. So kiujumla, video ya DIAMOND na movie ya Chennai Express kuna scene nyingi ambazo zinafanana. Zinafanana katika namna ya ujumbe. Yaani ujumbe, zile scene ambazo aliweza kuigiza Shere Khan kumtorosha binti, kwenda naye sehemu nyingine, kwenda naye kijiji kingine, kwenda kufunga naye ndoa and then kujifungisha ndoa.
Lakini pia ukitoa hiyo scene ya walivyokuwa wanatafutwa, wanajaribu kuwakimbia wale watu, na scene na hata ile shot ambayo ya juu kwenye hiyo movie ya Chennai Express pia ipo, na hiyo kufunga zao ndoa katika tempo. Na scene ya mwisho ambapo Shere Khan wao wako wanaenjoy, wanakula zao bata, wanaenjoy kabisa, wanakula zao bata na nini, and then wanakuja kukamatwa. Sasa na hii ni vile vile Shere Khan anakula bata na bibie ZUCHU, wanaenjoy zao yeye na bibi zake ZUCHU. Sasa inakuja kwamba wanakamatwa pale, lakini wao ni usiku. Chennai Express ni katika muda wa mchana. So unaweza kuona hapo vitu ambavyo vinafanana, na hii si mara ya kwanza DIAMOND kuonyesha mapenzi yake kwa Shere Khan, kwa kile ambacho anakifanya. So ukija kuangalia vizuri unaweza kusema DIAMOND ni Shere Khan wa Bongo pia kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu amekuwa akifanya vitu vizuri na amekuwa akijaribu kumodify ama kuboresha baadhi ya idea kutoka kwa Shere Khan na kuzileta kibongobongo. So ni very creativity ambayo DIAMOND yeye anaitumia. So nyimbo ambayo DIAMOND ameweza kutumia ubunifu ama kuchukua kitu ambacho very creative kutoka kwa Shere Khan ni nyimbo yake ya Baila. Na ukiangalia kipande cha Baila kuna scene DIAMOND amekaa pale na binti wamesimama pembeni hivi. So ukijaribu kuangalia kile kipande cha Baila and then kama binti anamfuata anaongea na DIAMOND hivi, anajaribu kumshika DIAMOND, ndio kile kile ambacho kilitumika katika ile movie ambayo yeye aliweza kucopy movie yake ya kwanza kabisa, ya movie ambayo amecopy ya kwanza kwa DIAMOND kwa Shere Khan. So ukijaribu kuangalia vizuri hapo, so ni kitu ambacho DIAMOND ameonyesha mapenzi, ameonyesha jinsi gani ambavyo anavutiwa na kile ambacho anakifanya DIAMOND Platnumz. So sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana kuonyesha mapenzi kwa msanii kama DIAMOND, msanii ambaye kwa mwigizaji kama Shere Khan, mtu ambaye amemzidi DIAMOND vitu vingi sana. Ukiangalia fame, ukijaribu kuangalia vitu tofauti tofauti, DIAMOND amezidiwa na Shere Khan. So anachokifanya DIAMOND ni kuonyesha mapenzi, kuonyesha namna gani ambavyo yeye anamkubali msanii huyu ama mwigizaji huyo mahiri kabisa wa muda wote kutokea kule India. So itoshe kusema DIAMOND pia ni Shere Khan wa kibongobongo, ama ni mtu aina gani katika kile ambacho DIAMOND anakifanya, kwa sababu ni upendo tosha, lakini pia anajaribu kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo yeye anaweza kubadilisha movie kuwa katika video ya dakika 2. So kwa sababu kwa mujibu wa watu wanasema DIAMOND ndo director ile video. DIAMOND ndo director, amejaribu kuidirect ile video kwa namna moja ama namna nyingine. So hiko ni kitu ambacho DIAMOND amekifanya katika hiyo video na ZUCHU ya Utaniua. So very creativity, wamejaribu kucopy baadhi ya idea kutoka kwa Shere Khan kwenda kwake yeye, which sio kitu kibaya kwenye jambo lolote vile, biashara sio kitu kibaya, kwa sababu idea ndio ile ile na mtu ambaye amemwiga ni msanii mkubwa sana. So shout out pia kwa DIAMOND pamoja na ZUCHU kwa kile ambacho wao wameweza kukifanya.